Wadau wa utunzaji wa mazingira pamoja na mashirika zisizo za kiserikali wameshauriwa kuwasaidia jamii kupitia fedha wanazozipata pindi tu wanapopata kupitia kwa wahisani. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri wilaya Monduli Mheshimiwa Isaac Joseph Kopiriano maarufu Kadogo katika uzinduzi wa mradi wa utunzaji wa mazingira katika kata ya Lepurko na Selela kupitia shirika la MPDO-LARETO. Mheshimiwa Kadogo ametumia fursa hiyo kushauri jamii kuacha ukataji wa miti kwa kuchoma mkaa na kuahidi kutumia Kamati ya fedha na mipango kukagua baadhi ya miradi ya utunzaji wa mazingira zinazoendeshwa na shirika hilo. Awali akisoma taarifa na malengo ya mradi huo, mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Lebaraka Laizer amesema lengo la mradi huo ni kuwasaidia vikundi vya kina mama ufugaji wa nyuki, kutunza vyanzo vya maji, kuhifadhi misitu ya Selela na Losimingori. Aidha, kwa upande wa wanufaika wa mradi huo akiwemo Nakaji Melakiti mkazi wa Losimingori, Nairiamu Lorinyu mkazi wa Selela na Ngotee Nairowa kutoka Lepurko wamesema mradi huo wa utunzaji wa mazingira umewaletea faida hasa kwenye ufugaji wa nyuki na kuwainua kina mama kiuchumi. Ikumbukwe mradi huu umefadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa liitwalo UNDP. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Mimi sijui na mimi natamani sana na niwaombe mashirika yote yasiyo ya kiserikali, mnapopata fedha kutoka kwa wahisani na mnapoandika mradi kutoka kwa wahisani, mnaandika makusudi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia jamii. Na nafurahi kwa sababu shirika la MPDO mmejipambanua kwamba ni shirika lisilotengeneza faida. Kwa hiyo kama ni shirika lisilotengeneza faida, ni shirika ambayo linapopata fedha katika utekelezaji wa miradi inakwenda kulenga kwenye mradi husika. Ninajua kuna mashirika mengine huko nyuma ambayo yamekaa Monduli. Mimi kwa miaka yangu yote nimebahatika kuona baadhi ya mashirika sasa hivi imetengeneza ukaribu na halmashauri, kwa sababu wamejua fika kazi kubwa wanayoifanya wanaifanya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi na kuwapongeza zaidi na zaidi MPDO kwa kuona kwamba halmashauri ni sehemu yenu, halmashauri ni nguzo yenu kuhakikisha kwamba mnatekeleza miradi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa miradi hiyo ambayo mmeendelea kuifanya, na hao wengine wataendelea kuiga mfano wenu mzuri huu mnaofanya. Mnaposema mnatengeneza mradi wa utunzaji wa mazingira, mimi nilikuwa naomba jambo moja. Mnapotengeneza kusimamia vyanzo hivi vya maji, lazima mtengeneze vikundi ambavyo vitakuwa vinaelimisha jamii juu ya madhara ya ukataji wa miti, juu ya madhara ya uchomaji wa mkaa, ili kuangalia ni jinsi gani tutapunguza ukataji wa miti, uchomaji wa mkaa kwenye maeneo yetu, na ndio italeta maana na mantiki nzuri ya utunzaji wa mazingira. Tusifesi tu kuwaambia tunataka tuwatunzie mazingira, lakini tuwaambie, tutengeneze na nafasi ya kuwapa elimu wa Tanzania kwamba nini madhara ya ukataji wa mkaa, nini madhara ya ukataji wa miti. Itakuwa ni jambo la msingi sana, kwa sababu mnaweza mkatafuta nafasi kubwa ya kupanda miti, kwenda kuhifadhi misitu, lakini mnapohifadhi kuna wenzenu huku nyuma wanakata mkaa, lakini mngewajengea mazingira mazuri. Na najua wataalamu wangu hapa, mmemwona Mwanga yupo na mtaalamu wa tarafa hiyo. Jamani, unapopita barabarani unakuta pikipiki. Mimi nimependa kauli ya DC wa wilaya moja hivi huko Kisarawe, amesema atakapomata pikipiki yenye mkaa faini yake ni milioni 1. Kuna mtu watu wakaanza kuchallenge kwamba gari ikifanya makosa 30,000. Ile sio kwamba ni faini, unawatengenezea mazingira watu wajue kwamba hichi mnachokifanya si sahihi kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, tunapokwenda kuzindua mradi huu, ninaomba mjikite kwenye elimu. Watu wetu wengi wanakosa elimu na ndio inapelekea uharibifu mkubwa wa mazingira unakuwepo. Na muwaeleze kabisa, tunapoharibu mazingira tunakosa mvua, kunakuwa na mmomonyoko wa udongo, kunakuwa hakuna majani kwa ajili ya malisho, kunakuwa hakuna mvua. Muwaeleze vile vitu ambayo inakuwa ni touchable kwa mtu au kwa binadamu kwamba hichi ni kweli anachozungumza. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mnapojikita mashirika yote kwenye swala la mazingira, toeni nafasi ya kuelimisha jamii juu ya ukataji wa miti.
Nimesema nikazie hili kwa sababu
Ndugu washiriki na mgeni rasmi, MPDO ni shirika lisilotengeneza faida, lisilo la kiserikali, linalotegemea upande wowote, lisiloegemea upande wowote na lisilo na ubaguzi wa rangi na lenye makao makuu yake makao makuu kaskazini mwa Tanzania, inayofanya kazi zake katika mkoa wa Arusha, na pia inafanya kazi kwa wanawake, wanaume na wasichana wa kifugaji. Imesajiliwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya NGO ya mwaka 2002 namba Act namba 24 kwenye usajili wa 01 NGO 00 29. Shirika letu limejikita kwenye maeneo manne muhimu ya uwezeshaji kiuchumi kwa akina mama na vijana, elimu, afya na haki ardhi, pamoja na uhifadhi wa mazingira. Lengo la mkutano huu ni kutambua umuhimu wa serikali ya wadau mbalimbali wanaonufaika kwa mradi huu wenye kuwajengea uwezo taasisi zinazohusika na usimamizi wa misitu ya Simangori na Selela ili kuendeleza bayoanuai kwa ufadhili wa UNDP Global Environmental Facility GF. Kwa sababu hii tumeona uwezo tuweze kukujulisha wewe mgeni rasmi pamoja na umma ya watu wote kuwa mradi huu utatekelezwa katika kata ya Selela, Lepurko ili kuweza kuwajengea kamati za mazingira vikundi vya ufugaji nyuki kwa lengo la kuongeza kipato katika familia kupitia asali ya mazao mengine ya nyuki. Kwa kutambua hilo, nimeona kwamba washiriki wa mkutano huu wote kwa pamoja ni muhimu na ni kwa uhai wa utekelezaji wa mradi huu na kuwajengea uwezo taasisi zinazohusika kwa usimamizi wa misitu ya Simangori Selela ili kuendelea na bayoanuai kwa ufadhili wa UNDP Global Environmental Facility GF kwenye kata zilizotajwa hapo juu. Ndugu washiriki wa mkutano huu, baada ya uzinduzi huu tunakwenda kuanza mara moja mafunzo kwa vikundi vyetu vya nyuki ikiwa ni Enyuata Maa Women Group Selela na kikundi cha Enyorata Women Group Orkisima pamoja na kamati za mazingira zilizopo kwenye kata za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu washiriki, bila uwepo wa wadau hawa kwa hakika mradi huu usingeweza kukubalika na mamlaka ya mfuko wa mazingira duniani chini ya usimamizi wa ofisi ya makamu wa rais mazingira na uratibu wa shirika na uratibu kuratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNDP.
Mimi ni mmojawapo wa mnufaika wa shirika la Lareto. Shirika la Lareto wamekuja wakatusaidia sisi wana wamama, wakatupatia mradi wa mashine, na kutokana na ule mradi wa mashine wamama wameweza kujikwamua kimaendeleo, wameweza kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zinawasaidia kwa kupata kipato. Vile vile shirika la Lareto limeweza kutusaidia mizinga ya nyuki. Kwa hiyo sasa hivi tuna mradi wa nyuki na tunatazamia kuvuna mwezi huu wa 7. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru hili shirika la Lareto kwa kutushika mkono, na kweli wametutoa mahali. Yaani tumeweza kujikwamua kimaendeleo.
Kwa majina yangu naitwa Nairiamu Lorinyu, nimetoka kijiji cha Selela, kikundi cha Inyuata Maa katibu. Shirika la MPDO limetutoa mbali kwa sisi wa kina mama kwa masuala ya ujasiriamali. Urinaji wa asali, kwa awamu ya kwanza walituletea mizinga 15. Tumerina asali, tuna wamama tumeshaboreka, tuna account bank yenye 1,800,000, tunanenepesha kwa sasa tuna mifugo ya kunenepesha madume 15, tumeenda mbele. Kama wanufaika wa MPDO tutaenda kushirikiana pamoja katika kutunza mazingira, kwa sababu kwa Upande wa Kimasai sisi wamama tunaenda kwenye kuni tunakata, kwa hiyo tunaharibu mazingira. Na maana ukikata miti panda miti. Kwa hiyo tunaenda kuboresha mazingira kwa kupanda miti na kuwaelimisha jamii ya Kimasai namna ya uboreshaji wa mazingira.
Kwa majina naitwa Ngotee Nairowa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kwa kweli hii mradi tunaipenda ikifika kijiji chetu, kwa sababu tuna mazingira safi, tuna maeneo ya malisho pia na msitu. Kwa hiyo hii mradi ikija kweli tunaipenda, maana tutaitunza, maana sisi ni wadau sana tunapenda sana kutunza mazingira yetu. Yaani ukitembelea sasa mazingira yetu kweli ni mazuri sana.